Kwenda kuingia jambo la pili, tunasema huduma ya kuabudu. Kumhudumia Bwana kupitia katika huduma ya kuabudu. Kumhudumia Bwana kupitia katika huduma ya kuabudu. Kumhudumia Bwana kupitia katika huduma ya kuabudu. Ndugu zangu, swala zima la kumhudumia Bwana katika ibada, ukamilifu wa ibada yote ile katika nafasi ya kumhudumia Bwana lazima itahusisha huduma ya kuabudu. Huduma ya kuabudu. Huduma ya kuabudu, hiyo ndio kitu ambacho kinahusika au kitu kimoja au jambo mojawapo ambalo linaikamilisha ile ibada na kuonekana ibada sasa ipo katika ukamilifu wake. Tunaona ile Zaburi ya 95 ule mstari wa 6, Zaburi ya 95 ule mstari wa 6 unasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Mwandishi wa Zaburi anasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa huu ni mwaliko wa kwenda katika nyumba ya Bwana au kumhudumia Bwana kwa njia ya kuabudu. Kwa njia ya kuabudu. Sasa hivi vitu vinavyosemwa hapa, tusujudu, ni mambo yanayokamilisha tendo la kuabudu. Kusujudu, kupiga magoti, yote hivyo ni ishara za kuabudu. Ni ishara au ni mambo yanayofanyika katika huduma ya kuabudu. Andiko lingine ambalo tunaliona ni kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na ule mstari wa 10. Kumbuka tumekuwa sana tukitumia kitabu hiki cha Ufunuo kwa sababu ndicho kitabu ambacho kinachotupa dira ya ibada, jinsi ya kumhudumia Bwana. Amina wapendwa. Kitabu cha Ufunuo tumekuwa tukikitumia sana kwa sababu ndio kinatupa mwanga halisi wa namna gani watu wa Mungu wanavyomhudumia Bwana, wanavyomhudumia Mungu kwa njia ya ibada. Na hapo tunaona wale wenye uhai wanne na wale wengine wazee 24. Kwa hiyo kuna 24 na jumlisha 4. Hao wote wanafanya kazi ya kumhudumia Bwana pale. Na hawa hawa tuliona wakifanya kazi ya kumsifu Bwana, wakifanya huduma ya kumsifu Bwana. Na hawa hawa tena tunaona wakifanya huduma nyingine sasa ya kuabudu. Biblia inasema ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na humsujudia yeye aliye hai milele na milele, na huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi. Amina wapendwa. Kwa tunaona hao wazee 24 ukijumlisha na wenye uhai wanne, hao wote wakifanya kazi, wakifanya huduma katika kiti cha enzi, wakimhudumia Mungu katika kiti cha enzi. Na hao watu wanafanya kitu gani? Anasema hawa wanamsujudia yeye. Hasa kusujudu ni tendo la ishara la kuabudu. Kusujudu ni tendo la ishara au ni tendo la ukamilifu katika huduma ya kuabudu. Kwa ina maana ibada yoyote itakayofanyika mahali popote isipohusisha huduma ya kuabudu bado haijawa kamilifu. Tuko sawa sawa? Kwa ukamilifu wa ibada unatokana na kuabudu. Ndio maana tunajifunza ibada yoyote, yani huduma yoyote ya ibada lazima ifanyike, tulisema katika roho na kweli, na la pili katika ukamilifu wake. Moja, lazima ibada iwe katika roho na kweli, lakini namba mbili tukasema katika ukamilifu wake.
Sasa ukamilifu wa ibada ndio unahusisha mambo haya matano. La kwanza, ibada pasipo sifa haijakamilika. La pili, ibada pasipo kuabudu bado haijapata ule ukamilifu wake. Sasa leo nitakupitisha tu kwa kuangalia maana ya neno kuabudu. Leo nitakupitisha tu kujifunza, tuangalie maana ya neno na tuangalie zile maana tatu. Nitakupitisha katika maana kuu tatu tunaposema kuabudu maana yake nini. Kwa leo nitakupitisha kwenye maana za kuabudu. Alafu kesho na wakati mwingine na kuendelea tutaendelea na mambo mengine. Na sehemu ya kwanza tuangalie maana na ufafanuzi wa neno kuabudu. Maana na ufafanuzi wa neno kuabudu. Maana na ufafanuzi wa neno kuabudu. Na tuanze sehemu ya kwanza, maana ya kuabudu. Kuabudu kuna maana gani? Maana ya neno kuabudu. Na maana ya kwanza tunasema kwamba maana ya kwanza tunaipata kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, ambacho kina kamusi ya Kiswahili sanifu sio kitabu cha kiroho, lakini kinatoa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sio tafsiri ya kiroho, lakini tafsiri ambayo angalau inaweza katupa picha fulani, maana walioiandika hata hawajaokoka wala hamjui Mungu. Lakini hawa wanasema hivi, kwa mujibu wa Kiswahili sanifu kinasema hivi: kuabudu ni tendo la kuonyesha, kuabudu ni tendo la kuonyesha heshima. Kwa hiyo kwamba kumbe tutambue, kumbe kuabudu ni tendo. Unajua kuna maneno na tendo. Kwa hiyo ina maana kuabudu, unaposema kuabudu ni lazima ihusishe vitendo. Tuko sawa sawa? Kwa mujibu wa Kiswahili sanifu, kuabudu ni tendo. Kwa hiyo ni tendo, maanake lazima ihusishe kitendo. Sasa tendo gani hilo? Linahusisha mambo yafuatayo. Moja, inasema kuonyesha heshima. Kumbe tunapoabudu mbele za Mungu tunaonyesha heshima zetu mbele za Mungu. Tunaposema sasa tunakwenda kuimba wimbo wa kuabudu, au sasa tunamwabudu Mungu wetu, au sasa tupo kwenye hatua ya kuabudu, maana yake ni kuonyesha heshima. Ni kuonyesha heshima kwa Mungu wetu. Lakini la pili, kuogopa, kuonyesha ile hofu yetu ya mbele za Mungu wetu. Tatu, kunyenyekea. Haleluya wapendwa. Tatu ni nini? Ni kunyenyekea. Maana yake nini? Kwamba kumbe kuabudu ni lazima kuhusishe unyenyekevu. Ndio maana nyimbo nyingi za kuabudu huwa zinakuwa ni nyimbo za taratibu. Ule utaratibu wake ni kuonyesha hali ya unyenyekevu, kuonyesha ile hali ya unyenyekevu, ndiyo maana yake. Halo? Lakini nne, kuabudu ni kutumika. Sasa kumbuka tunasema kumtumikia nani? Mungu. Hawa wanaandika watu wa Kiswahili sanifu tu, watu wa Swahili, tuko sawa sawa. Lakini wao wanasema kumbe kuabudu lazima kunahusika kutumika, na ndio tunajifunza utumishi katika nyumba ya Bwana, kumtumikia Mungu. Kwa kumbe tunapoabudu maana yake tunamtumikia nani? Mungu. Amina pendwa. Amina pendwa. Yaani hapo ni Kiswahili sanifu. Kwa hiyo kumtumikia, kwa hiyo kuabudu ni tendo ambalo linahusisha utumishi. Linahusisha utumishi, kutumika. Alafu mwisho kuabudu inasema inahusisha kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu kwa mujibu wa Kiswahili sanifu. Hiyo ndio maana ya kwanza. Nimetaka tuanzie hapa kwenye, unaona. Kwa hiyo kwa mujibu wa Kiswahili sanifu inaeleza kwamba kumbe tunaposema kuabudu, maana yake tendo hilo la kuabudu lazima lihusishe heshima, kwa mbele za Mungu wetu, lazima lihusishe ile hali ya kushuka, ile hofu, lazima lihusishe kunyenyekea, lazima lihusishe utumishi. Tuangalie maana ya pili. Kuabudu maana yake nini? Maana ya pili tunasogea zaidi. Kuabudu tumesema ni neno la kuabudu linatokana katika maneno mawili ya Kiebrania. Asili ya neno kuabudu linatokana na maneno mawili ya Kiebrania. Maneno gani hayo? Neno la kwanza la Kiebrania ambalo linazungumzia kuabudu linasema shecha. Sasa shacha maana yake lina maana kusujudu, na maana ya shecha maana yake ni kusujudu, kuinama au kuonyesha unyenyekevu au kuonyesha heshima kubwa au kuanguka kifudifudi. Sasa utaona sasa kumbe hawa watu wa Kiswahili sanifu hawakuwa mbali na hapa. Tuko sawa sawa? Unaona hawa watu wenye Kiswahili sanifu haya maneno ambao ukiyakuta ukifungua kwenye Kiswahili sanifu unayakuta hapa, kumbe walikuwa hawakuwa mbali, walikuwa wakimaanisha kwenye Kiswahili sanifu maana yake shacha, maana yake ni kusujudu. Tunaposema kuabudu maana yake ni kusujudu. Tunaposema kuabudu maana yake ni kuinama kwa kuonyesha unyenyekevu, kwa kuonyesha heshima kubwa na kuanguka kifudifudi. Na kuanguka kifudifudi. Sasa hiyo tunaliona kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 11 ule mstari wa 16. Ufunuo wa Yohana sura ya 11 ule mstari wa 16. Nataka tuangalie sasa hii shacha ikizungumzia hapo nini. Biblia inasema na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Bwana. Tuko sawa sawa? Wakaanguka kifulifuli wakamsujudia Bwana. Kwa ina maana walichokuwa wakifanya hawa, walikuwa wanafanya tendo inaitwa shacha, likiwa na maana hawa watu kuanguka kifulifuli wakamsujudia Bwana. Tunaona hapa hawa watu wakianguka na kumsujudia Bwana. Maana yake kumbe tunaona kuanguka lazima yani kuabudu kunahusisha kusujudu, kuabudu kunahusisha kuonyesha ile hali ya unyenyekevu. Sasa inawezekana mtu asisujudu lakini bado akaonyesha ile hali ya unyenyekevu. Tuko sawa sawa? Inawezekana asijue, lakini pia inaonyesha ile hali ya kuheshimu, inaonekana ile hali ya kuanguka kifudifudi. Yote hayo inawezekana moja kati ya hayo linapotendeka, basi tunasema mtu huyo anaabudu. Amina. Amina wapendwa. Funza kuabudu. Sasa hapo utagundua kwamba je, sisi tunaposema tuko ibada naabudu sasa, ndivyo ambavyo huwa tunaabudu? Halo? Kwa ukikuta kuna mtu yupo kwenye ibada na ibada inaendelea na mtu yuko hapa anapiga, pengine amechukua simu yake anachati, anafanya, huyo haabudu. Halo? Tuko sawa sawa? Yuko ukuta mtu katikati ya ibada, wakati kuna nyimbo labda watu wanatuongoza hapa, nyimbo za kuingia, za kwenda mbele za Bwana kuabudu, ukikuta mtu huyo yuko pale, yuko busy anachati au anaongea au anafanya nini au kafanya nini au amekaa kule nje wanaongea, anapiga story kule nje, huyo hajaja kuabudu. Huyo hajaitekeleza nini? Ibada. Unaporudi nyumbani usiseme kwamba nilikwenda ibadani, kwa sababu ibada uliyoifanya haipo kwenye ukamilifu. Haleluya pendwa. Kwa tunaona kwamba kumbe tunaposema kuabudu lazima yatendeke moja kati ya hayo. Moja, kuna tendo la kusujudu kwa mujibu sasa wa kamusi ya Kiswahili sanifu na kwa mujibu pia asili ya neno lenyewe kuabudu Kiebrania. Amina pendwa. Maana yake asili ya kwanza lazima kuna sema swala zima la kusujudu, lazima kuonesha kwamba kuna kusujudu, lazima pia inawezekana ukainama kwa kuonyesha unyenyekevu, lakini pia mtu ataanguka kifudifudi. Tuko sawa sawa? Amina pendwa.
Kifulifuli ukionyesha kwamba sasa unamwabudu Mungu wako. Sasa maana ya pili Kiebrania, kuabudu katika maana ya pili ya Kiebrania linaitwa lenye proskuneo. Nimekuandikia pale proskuneo. Proskuneo lina maana gani? Proskuneo ni neno lenye maana ya kubusu mkono au kupiga magoti au kugusa ardhi kwa paji la uso kwa unyenyekevu mkuu. Hiyo ndio proskuneo. Kwa sawa sawa. Kwa tunaona kwa mujibu wa kuabudu, neno kuabudu kwa maana ya proskuneo, tunaona kwamba kumbe kubusu mkono, kumbe kupiga magoti, amina pendwa, kupiga magoti, ala, kumbe piga magoti, kumbe kugusa ardhi, amina pendwa, kumbe kugusa ardhi, haleluya pendwa, kwa unyenyekevu mkuu. Hapo unasema unaabudu kwa mujibu wa tafsiri ya Kiebrania proskuneo. Kwa hiyo kumbe kubusu, na hii tunaona kwenye Kutoka 18 kuna kitu kinatokea pale. Hapa kinamuhusu Musa na mkwe wake Yethro. Tunaona Yethro amekwenda kumtembelea Musa. Unaposoma ule mstari wa 7 kitabu cha Kutoka sura ya 18 inaelezea pale hiyo proskuneo kwamba Musa akatoka nje ili amlaki mkwe wake, akasujudia na kumbusu, na wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Kwa hiyo tunaposema kuabudu, maana yake kunahusisha mtu kuweza, unaweza ukasema unaabudu lakini ukapiga magoti, tuko sawa sawa. Utahusisha kutapiga magoti, lakini pia utashuka chini na kuishika ardhi na kuibusu ardhi, au ukashuka chini kabisa. Yote hayo unasema unaabudu. Hiyo ndio maana ya kuabudu. Maana ya pili ya kuabudu nilikwambia tatu. Twende tumalize ya nne. Neno kuabudu katika tafsiri ya nne ambayo sasa hiyo pia imezoeleka, tunaijua hivyo. Maana nimesema maana nyingine ya neno kuabudu lina maana tendo la kutumika katika kufanya ibada takatifu na kumtolea Mungu sadaka. Tunaposema kuabudu, maana yake maana nyingine sasa, maana nyingine ya neno kuabudu sasa, ukiacha zile zingine, tunasema ni tendo la kutumika katika kufanya ibada takatifu na kumtolea Bwana sadaka. Sasa hii unaona kwenye Yohana sura ya 4 ule mstari wa 20 na mpaka ule mstari wa 23, mahojiano kati ya Yesu na yule mwanamke Msamaria. Tuko sawa sawa? Na yule mwanamke nani? Msamaria. Naomba dada Rebeka kama uko pale tusomee hiyo, tusomee Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 ule mstari wa 20, au alio na Biblia karibu atusomee. Yohana 4 mstari wa 20. Basi huyo anayetamka maneno haya sasa ni mwanamke Msamaria. Nyinyi mnaabudu msichokijua, Yes. Yes. Kwa hapa anaposema nyinyi mnaabudu msichokijua, au anaposema neno abudu lilivyotumika hapa, sio kwenye maana zile tulizozitazama. Amina pendwa. Sio kwenye maana zile, isipokuwa neno abudu lililotumika hapa ni neno linalowakilisha ibada. Kwa kumbe kuabudu, tafsiri nyingine ya kuabudu maana yake ni tendo la kumfanyia Mungu ibada takatifu. Kwa hiyo wanaposema mnaabudu msichokijua, maana yake Ni kufanyia ibada. Ni kumfanyia ibada. Kwa hiyo kuabudu, tafsiri nyingine ambayo pia imetumika kwenye Biblia kama kuabudu, maana yake ni mkusanyiko wa yale mambo makuu yote matano. Sawa sawa? Amina wapendwa. Kwa unaposema kuabudu, maana yake nyingine ni kwamba ni mkusanyiko wa mambo yale makuu matano. Ndio maana wakati mwingine anasema amina kwenda kuabudu. Kuabudu maana yake ni kumfanyia Mungu ibada. Kumkusanyiko ndani ya kuabudu maana yake kutahusisha sifa, ndani ya kuabudu kutahusisha kuabudu kwenyewe, ndani ya kuabudu kutahusisha utoaji, ndani ya kuabudu kutahusisha shukurani. Yote yale mambo matano yatahusisha ndani ya kuabudu. Ndiyo maana ya tafsiri ya kuabudu. Tusimame pale tulipo, karibu Sound of Hope, mje mtuongoze kwenye pambio, tukamsifu Mungu wetu, alafu tukamwabudu Mungu wetu. Tuendelee kujifunza, utagundua kitu gani hivi sisi tunapokuja kanisani, ni kweli huwa tunafikia hatua ya kuabudu? Ni kweli tunafikia hatua ya kumhudumia Bwana kama kuabudu? Unajua, inawezekana tumekuwa tunakuja kanisani na tunafanya huduma kanisani, lakini hatujajua kwamba tunapokuja kanisani tunakuja kumfanyia Mungu ibada, tunakuja kumhudumia Mungu. Mara nyingine tumejikuta tunakuja kanisani kwa ajili ya kutimiza wajibu. Na ndio maana watu unawaona katikati ya ibada inapoendelea, watu wanafanya mazungumzo kule nje, lakini huyu anasema nilikwenda kanisani kuabudu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndio maana watu utawakuta wapo kanisani, amekaa kanisani kama mzigo tu, kama tu picha tu, lakini mawazo yake yote yako nyumbani, mawazo yake yote yako, je, huyo mtu anaabudu kweli? Yesu akasema wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tutajifunza kiukamilifu kumhudumia Mungu kwa njia ya kuabudu. Asante Bwana kwa ajili ya yote ambayo yametendeka mahali hapa. Tunapohitimisha ibada hii, nawasogeza watu wako Mungu. Naomba Bwana ukatembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.